Ukiliona lile limechukuliwa likawekwa chini ya meza, kuna muda linafunikwa chini, sio? Umeelewa? Linawekwa chini, likiwekwa juu ni bunge linaendelea. Bunge likichukuliwa likawekwa chini, alipo juu ni kikao cha bunge kinaendelea. Ikitokea hakimu anaenda mahakamani kwa ajili ya kuapisha, ukimkuta mtaani ni mtu wa kawaida, si ndio hivyo? Ila anapoingia ndani watu wote mnataka msimame, si ndio hivyo? Mnasimama, hakimu anafika, anakaa. Akikaa anakaa kwenye kiti kikubwa kuliko wote mliopo pale kwenye viti, si ndio hivyo? Na ni kama madhabahu. Alafu anatakiwa kuwa na joho au vazi jeusi, yaani lazima awe na vazi. Alafu aweze akatoka na mwemko asubuhi akasema hivi, mimi leo najisikia kuhukumu nikiwa nimevaa t-shirt. Hairuhusiwi. Amen. Kwamba leo naamua nivae ndani. Si hukumu tu, si nimesomea. Ikifika haya, wewe umeiba nini? Bata. Alafu anasikiliza kesi. Akimaliza ndo anatoa hukumu. Hukumu yake sio kwamba yeye ametaka. Lile vazi alilovaa, maana anapotoa hukumu ni sawasawa na ulimwengu umekuhukumu. Ndio maana hata jaji kuna baadhi ya huyu anayehukumu, ile vazi lina maana kiroho. Huwezi kumkuta spika anaingia amevaa nguo ya kawaida akasema naenda leo kusikiliza bunge nikiwa nimevaa nguo ya kawaida. Lazima avae vazi linalowakilisha ile sehemu. Kwa hiyo anapokaa anatoa hukumu, anatoa hukumu, anasema umehukumiwa miaka 2. Anapokuhukumu amevaa tu ni sawasawa na ulimwengu umekuhukumu. Sisi tumeelewana? Ina maana sio yeye, ila akitoa